Ebana, mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya. Karibu katika dakika 5 za Sports Update. Hii ni Sports Update ya TBC2 ya kijanja zaidi. Karibu ni kuujuze yale yote ambayo unatakiwa kuyafahamu yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Jina langu ni Ishaka Nyamihasi. Ungana nami niweze kukupatia zile zote zilizobamba katika viwanja vya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo stori kubwa ni kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano, msimu wa mwaka 2025-26, dirisha la usajili likiwa liko wazi, uhamisho wa wachezaji mbalimbali kutoka hapa na kwenda pale. Lakini wiki hii stori kubwa ambayo ilikuwa ikishika kasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni stori inayomhusisha nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Clement Mzize, ama Walidi unaweza kumuita hivyo. Clement Mzize alikuwa anahusishwa na virabu mbalimbali vya nje ya nchi ya Tanzania, virabu vikubwa vya barani Afrika, na vikiwa vimetuma ofa zao mbalimbali katika klabu ya Yanga, na tukawa tukimsikia meneja wake akizungumza huku na kule kuhusiana na dili hilo la Clement Mzize. Lakini siku ya jana Dar es Salaam Young Africans wameweza kukata ngebe na kusema kwamba Clement Mzize yupo Dar es Salaam Young Africans na ataendelea kuwepo Dar es Salaam Young Africans. Clement Mzize ameamua kuendelea kusalia kunako viwanja vya Dar es Salaam Young Africans na kuelekea msimu ujao 2025-26, basi Clement Mzize tutaendelea kumuona kikipiga kunako klabu ya Yanga. Na katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Yanga watakuwa kitupa karata yao tarehe 21 ya mwezi wa 9, basi Clement Mzize ni nyota muhimu ambaye anatarajiwa kuwepo katika klabu ya Yanga msimu unaofuata. Tukitoka kwa wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, tunaelekea kule Misri, Cairo, ambako klabu ya Simba ambao wao wapo pale Cairo nchini Misri. Ndani ya siku hizi mbili walikuwa na mechi mbili za kimashindano za kirafiki za kimataifa, na katika mechi hizo wameweza kupata ushindi kwenye mechi yao ya kwanza, mechi ambayo ilichezwa siku ya juzi. Mechi hiyo ambayo ilikuwa inawakutanisha dhidi ya Wadi Degla ya nchini Misri, wakaweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini siku ya jana wakacheza mchezo wao wa mwisho wa pre-season dhidi ya FC Fashel ambayo ina makazi yake pale mjini Monrovia nchini Liberia, na Simba wakaweza kutoa sare ya bao 1-1. Bao la Jonathan Sowah likaweza kuipatia Simba sare katika mchezo mwingine muhimu kweli kweli kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Vipi kuhusu matajiri wa Dar es Salaam, klabu ya Azam FC? Wao bado wako mjini Kigali nchini Rwanda, na wao kule wameweka kambi yao, na wakiwa wanaelekea kumaliza kambi yao kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano, basi klabu ya Azam siku ya kesho Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa Agosti watakuwa uwanjani majira ya saa 10 alasiri kukipiga dhidi ya mabingwa wa Uganda, klabu ya Vipers FC. Klabu ya Vipers FC ndo mabingwa wa ligi ya Uganda, wanakwenda kukutana na vijana wa mwalimu Florent Ibenge katika mchezo mwingine muhimu, kwani Azam walimeshiriki mashindano yale ya APR pre-season na wakaweza kupata ushindi wa pili katika fainali hizo za pre-season za APR. Lakini hapo kesho wanatupa karatao nyingine katika mchezo mwingine muhimu kwa mwalimu Florent Ibenge kuona vipaji vya wachezaji wake ambao watakuwa wakishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na watatupa karata yao ya kwanza tarehe 20 mwezi Agosti mwaka huu hapo nchini Rwanda. Hizo ni stori za kimichezo za hapa nyumbani, na tunaweka tamati, tunaelekea katika anga la kimataifa ambapo stori kubwa siku ya leo ni kutoka pale mjini Manchester nchini Uingereza. Manchester United, Manchester United, Manchester United, club ambayo mashabiki wake wameonekana kukerwa na matokeo ya jana baada ya kupoteza mchezo na kuondoshwa katika michuano ya EFL Carabao Cup dhidi ya klabu ya Grimsby ambayo inashiriki ligi daraja la 4 nchini Uingereza. Ni taarifa za kusikitisha kwa mashabiki wa Manchester United baada ya kupoteza mchezo huo na wakaondoshwa katika mashindano hayo. Mwalimu wa Manchester United Ruben Amorim ameonyeshwa kukatishwa tamaa na akasema hataki kuzungumzia matokeo ambayo ameyapata hapo jana, na matokeo ya dakika 90 yalikuwa ni 2-2, lakini Manchester United akaja kuondoshwa katika mikwaju ya penalty, mikwaju 12-11. Klabu ya Juventus na PSG nao pia wapo katika mazungumzo juu ya mchezaji Kolo Muani ambaye huyu ni mchezaji wa PSG anayekipiga kwa mkopo kunako klabu ya Juventus. Kolo Muani yeye amewekwa sokoni na PSG kwa dau la euro milioni 60, na mazungumzo bado yanaendelea kati ya vilabu hivi viwili, na bila shaka muda wowote tunaweza tukapata taarifa rasmi kwamba Randal Kolo Muani basi ni mchezaji rasmi wa klabu ya Juventus. Wapo tayari kutoa euro milioni 55 na nyongeza ya euro milioni Kuweza kumnasa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa Randal Kolo Muani. Hayo ndio tumekuandalia siku ya leo katika Sports Update. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na mtandao wa X kama TBC2 Online, lakini pia unaweza ukalambaza katika YouTube channel yetu TBC2 Online ukasubscribe pale na kuweza kupata habari kemkem za kimichezo. Ulikuwa nami Haka Nyamihasi, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.